Mama, nakushukuru sana kwa kumponyesha kaka yangu. Naona sasa hivi karudi katika hali yake ya kawaida. Asante sana mama.
Usije ukasahau uje kabla giza halijaingia kuja kuchukua kinga nyumbani kwangu. Nimekwambia likirudi si hili tena.
Ah, haina hofu mama. Lazima nifike.
We Ndime, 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 Ndime yuko wapi?
Tuanze na kusalimiana kwanza za saa hizi.
Salama. Ndime yuko wapi?
Ndime ndo nani?
Sasa kama Ndime mjui, umetaka salamu yangu kazi gani? Na maanisha Ndime anayeishi hapa, mtoto wa Binyangemba, yuko wapi?
Mimi watu sijawakuta, hata hivyo naangojea wenyeji.
Sasa kama unawasubiri wasubiri. Mimi muda wa kusubiri sina. Ila nakupa maagizo yangu. Akija Ndime mwambie Suzana amekuja anakutafuta. Tena anione kabla kiza kijaingia.
Kwa nini mimi? Nina nini?
Kijana wangu, nayafanya yote haya kutokana na baba yako mdogo. Baba yako mdogo yuko kwenye chama cha wachawi. Na sio peke yake, anashirikiana na Mzee Mageto. Mzee Mageto huyu mzee alishawahi kutaka kumuoa binti yangu. Na kipindi kile tulivyokutana siku ya kwanza nilikwambia Ndime ana mahusiano yake na Chumvi Nyingi. Huyo Chumvi Nyingi ni mtoto wa Mzee Mageto. Uone cha kushangaza. Huyo Mageto mwenyewe anataka kumuoa Ndime, Chumvi mwenyewe ndio yuko kwenye mahusiano na Ndime. Ndio maana haya yote yanatokea kwa sababu ya babako mdogo yuko kwenye hicho chama cha wachawi.
Hapo kweli mama yangu umenifungua macho. Nilikuwa sijui, lakini nilikuwa nahisi kwa sababu ilikuwa ikifika kipindi cha usiku ba mdogo anachoma udi afu anatukataza tusitoke nje. Afu nasikia kama kuna watu wanaongea ongea. Na maneno yako mama ndio umekuja kunithibitishia kuwa ba mdogo kweli ni mshirikina. Alafu pia mama, nilikuwa naomba uniangalizie kifo cha wazazi wangu, kwa maana babangu alifariki kifo cha kutatanisha. Wakati kaenda shamba alianguka bila kuumwa, akatoka mapovu, na hapo ndo ikawa safari yake ya mwisho. Na kile kifo mimi na wasiwasi nacho mama, nilikuwa naomba uniangalizie kama ba mdogo atakuwa anahusika.
Yaani hilo mwanangu haina haja ya kupepesa macho wala kuangalia. Ni dhahiri shahiri babako mdogo alihusika na kifo cha wazazi wako. Alianza kumuua mama yako, akaona haitoshi, akaja akamuua na baba yako, na yote sababu ya mali. Na hivi sasa mwanangu, unavyosema nataka mimi nimekuwa sasa hivi nimiliki mali zangu mwenyewe, maisha yako yako hatarini. Hata wewe pia anaweza akakuua kutokana na hizo mali.
Mama, naomba unisaidie kwa kweli, mimi sihitaji kufa kwa saizi. Mama, mimi nina malengo mengi ninayotakiwa niyatimize mamangu. Naomba msaada unisaidie, unipe dawa mama itakaweza kunilinda.
Sawa sawa, hakuna shida. Ndio maana nimeanza na dawa hapa, nimekupa kinga. Na kama unalitaka hilo, kuna maneno nitakwambia, utaenda nyumbani kwenu. Kisha rudi nyumbani, kuna chumba nitakwambia ingia. Kuna maneno utasema, kuna kitu kitakuja. Kikishakuja kile kitu kikamate. Ukishakikamata niletee hapa nyumbani.
Basi mama, mimi nikutoe wasiwasi, hiyo kazi naomba nikaifanye kwa umakini bila shaka, kwa sababu mimi mwenyewe sifurahishwi na hivi vitu anavyofanya ba mdogo.
Sawa, ila kingine nikukumbushe mwanangu, kufa ni faradhi, ila sasa vifo vingine vinakuwa sio vya amri ya Mungu. Umeelewa? Kama amri ya Mungu haina shida, lakini vingine vinakuwa vya ushirikina, ndio tunaoikataa. Kama wazazi wako walikufa kwa njia ya ushirikina, sio kwa amri ya Mungu.
Nashukuru mama kwa msaada wako.
Haya sasa, inuka mwanangu.
Nimefurahi sana kukutana na wewe Ndime. Pia nimefurahi sana kunikubalia ombi langu la mimi kukuoa. Nikutoe wasiwasi Ndime, kwenye maisha yetu tutaishi maisha mazuri yasiyokuwa na shaka yoyote wala changamoto yoyote, kwa sababu marehemu babangu mimi kaniachia mali nyingi sana ambazo naweza kuzicontrol na tukaishi vizuri tu Ndime. Nikuahidi hivyo, nakupenda sana.
Haina tabu. Hata mimi nakupenda pia. Hata mimi nimefurahi sana kuolewa na wewe. Na nikuahidi tu hakuna kitu ambacho kitaharibika. Kila kitu kitakuwa kiko vizuri. Lakini nilikuwa naomba jambo moja. Hiyo siku ya harusi hiyo, basi uende zao ukanyue hizo ndevu, maana yani zilivyokaa hivyo hapana, yani zimekaa vibaya sana.
Unajua nini? Hizi ndevu huwa nikiangalia picha ya marehemu baba nakumbuka mbali, kwa sababu marehemu baba alikuwa na ndevu nyingi sana. That's why na mimi ndio maana nikaamua kuzifuga kama ukumbusho. Lakini kwa kuwa kipenzi changu Ndime umeniambia nikanyoe, basi sina shaka tena naenda kunyoa zote hizi.
Sina maana kama ukanyoe zote. Yani hata ukipunguza, yani unajua ukitengeneza namna fulani hivi unakuwa uko vizuri sana. Samahani lakini kama nimekukosea.
Hapana, wala hujanikosea. Tena hapo nimefurahi sana kuniambia hivyo, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye ninakupenda sana. Kwa hiyo chochote utachoniambia mimi niko willing kusikiliza.
Sawa, haina tabu.
Ndime, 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 ndime. Kwa nini mimi? Nina nini mimi? Oh, mimi hata kama bado kwangu mimi tu, wengine wako wapi?
Wewe nyanyuka hapo ulipokaa. Nyanyuka hapo ulipokaa, toka. Wewe ni nani?
Naitwa Tamara. Namuulizia Nyangemba. Sijui ndo wewe?
Wewe mgeni hapa eh?
Ndiyo, natokea Dar es Salaam.
Karibu.
Asante.
Muda yananivuruga kichwa hadi nakosa furaha, japo yanafurahisha. Ay, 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 ay. Oh, ay, ay, ay.
Chozi, niambie mama la mama.
Oh.
Wewe mbona unaharibu jina langu? Umeanza vizuri mbele unaharibu nini? Manjegeka au?
Sasa Chozi, ulema nuna nakutogilwe gete mwanike uwewe gete. Uwewe nakutogilwe gete mwanike. Akijiji hapye gete nubebe natubonaga ungi. Nerera kushimayo wane. Nakutogilwe sana Chozi.
We, lugha gani unaongea na mimi? Unasambaratika au?
Chozi, hiki ni Kisukuma. Si unajua sisi watu wa Mwanza kule. Yaani uko bana tukiona binti mzuri, si tunatoaga maziwa sana na ng'ombe. Afu Chozi, mimi nakushangaa kitu kimoja. Unajua pale mimi nyumbani naishi tu na baba, mama, mang'ombe mengi yale. Afu mimi ni kijana tu mwenyewe pale. Nilikuwa nakuhitaji uwe mke wangu, nikuweke pale nyumbani. Uone utakuwa unapurutika maziwa pale yakiwa yanashengwa hivi. Wewe utanenepa zaidi ya hapo. Wewe nikubalie tu uone.
Wewe kweli kijiji kina washamba wengi. Wewe unalingia ng'ombe za baba yako? Ng'ombe za familia yako ndo nakuja kutongozea. Asa mimi na shida na ng'ombe. Mimi mwenyewe maziwa ninayo, nikiamua na nyonya na kunywa na kamua tu. Oya, usimfuatilie. Usiniharibie siku, nitakufanyia noma kwenye hiki kijiji hujawahi kufanyiwa. Nitakufanyia noma. Usinifuatilie. Wewe mshamba nini? Unatongoza blandi? Afu umenichukuliaje wewe boy ambako unanitongoza? Wewe.
Lakini Chozi, Ungenipata dakika kidogo tu mimi ukanisikiliza jinsi ninavyokueleza maneno mazuri. Eh? Acha kupwata pwata tu hivyo.
Wawe, sitaki bifu na Wasukuma. Sitaki kabisa ekaeka. Kaa mbali na mimi ukiniona mita 100. Ng'ombe wa manyonyo wewe. Kakamuliwe basi unywe.
Hii? Ena kanika akasara gete. Kanifurukuna tensukuma gete. Na, ha?
Zangu wewe.
Wa.
Mbona chukua mchanga wangu nipo kanyaga mimi vipi?
Huu sio mchanga wako. Wewe huu mchanga ni wako wako. Mimi nimechukua mchanga kwenda kuosha vyombo. Nini wewe?
Wewe hivi mimi nimekanyaga mimi? Wewe vipi mshamba nini wewe? Yaani mchanga uliokanyaga mimi ukaoshe vyombo. Sasa sikia, wewe ukizijua hivi, mimi nazijua hivi. Mimi nachukua mchanga wako naenda kuoshia mtungi. Naenda kujengea talinta mshamba wewe. Takomeshana.
Sasa sikia, au sio? Mimi naingia zangu hivi kuforce mkono uende kinywani, au sio? Afu mwenyewe unaelewa huu utawala mgeni, au vipi? Afu majukumu yote nimeyabeba mimi, mimi ndo baba, mimi ndo mama, au vipi? Naenda zangu kutafuta hela huko, sio na ile unajifanya Charlie Chaplin mjanja mjanja. Wewe mwenyewe unajua kaka kwa akili mbili 47 makapelo kufunika ile 32 watoto golani, au sio? Kwa hiyo dakika za mwisho tuje kugombana kwa sababu zisizokuwa na msingi.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na kuombea huko unakoenda uende urudi na chochote kitu tupate kula. Lakini kuhusu wanaume, mi sipo hivyo kaka, wewe mwenyewe unanijua. Kwanza mimi bado mdogo, ondoa shaka kuhusu hilo.
Baridi kama hapo wenyewe umenielewa mdogo wangu. Zingatia masomo, au sio? Take care.
Dhumuni lilonileta hapa, naomba unisaidie kumrudishia mume wangu, maana amenikimbia na kunitelekeza na familia, tena ameniachia mtoto na kuhamia huko kwa Kimada.
Ina maana mumeo amekuacha na kwenda kuoa mwanamke mwingine.
Ndio hivyo mdogo wangu,
Mama, kuna haja gani ya kuniambia mimi niolewe? Aliyakuwa tu alokuwa kwenye ndoa, ndoa inamshinda. Alafu wewe unanishauri mimi niolewe kweli?
Ndime, huyu mgeni kakufuata wewe, kanifuata mie. Eh? Nashangaa umekuja kujikaliza hapa ili usikize tunaongea, si ndio? Yanakuhusu nini hapa? Haya, toka.
Lakini mama, mimi ndo najifunza, kwa sababu kesho na kesho kutwa mimi nitaingia kwenye ndoa. Yaliyomtokea huyu dada ndio atanitokea mimi.
Ndime, toka! Aliyekuelekeza kwangu kwamba mimi ni mganga nani?
nilielekezwa na mzee Bakari.
Mzee Bakari. Mzee Bakari mimi sikumtuma nitafutie wateja. Mimi nilimsaidia kutokana na imani yangu. Lakini sikumwambia mimi niletee wateja wa kuugua hapa. Mimi sio mganga. Unielewa?
Naomba nisaidie bibi, maana mume wangu kaondoka kanitelekeza na familia na nina mtoto mdogo, nashindwa jinsi ya kufanya. Naomba nisaidie bibi.
Umesema neno mtoto, imani imeniingia. Lakini nilikuwa nakuomba leo niache. Maana yake nilikotoka. Niache leo. Kesho njoo.
Bibi, naomba nisaidie, maana mimi mwenyewe nimetokea Dar es Salaam. Ukiniambia nirudi tena nakuja tena hapa sintoweza. Nauli yenyewe kufika mpaka hapa nimeungaunga sana. Kama nilivyokuambia, mamangu amenitelekeza, kahamia kwa Kimada, hata huduma zenyewe aache nyumbani. Kama kuna uwezekano nilale hapa hapa ili kesho nianzishie tiba yangu.
Sawa.
Baada ya yote kutokea, mimi na kakaangu tumeamua kuhamia hapa kwa sababu yule mzee kule na mambo ya kishirikina. Hapa mimi sina marafiki, ni kwa baba yangu ndo tumekuja kuishi hapa. Kwa wewe karibu sana, muda wote njoo, kuwa free, usiogope tena.
Haina hiyo, kama ndio wenyewe mmeamua hivyo, mbona shega? Simuona hata mimi najipambania mwenyewe, najitegemea pale, naendesha maisha yangu mwenyewe. Siendeshwi na mbwa yoyote na wala sitaki kuendeshwa. Napambana, nalima miraba kwenye mashamba ya watu, haya ndio napata vidusko na kula. Haina hiyo mwanangu. Sema nini? Mimi nina changamoto.
Changamoto gani?
Hivi si unampata yule mkaka fulani vingosha lisukuma likiongea linaongea ti ti.
Eh, nampata.
Lile likaka bwana, mimi huwa linanitakaga. Na kila likiniona linanisumbua. Hasa dakika ya mwisho leo one time moja nimekutana nalo pale njiani. Silikaniletea pigo hizo hizo, likawa linanikandia yani linanikandamizia kwamba oh mimi si nakuelewa, nikalikataa. Ndio kosa nililofanya. Hilo la kwanza. Kumkataa ile nageuka hivi naondoka. Oya yule ngosha karudi nyuma akachukua mchanga ambao mimi nilikuwa nimekanyaga wanyayo zangu.
Mchanga wenyewe wako?
Unabwata. Yaani kachukua ule mchanga papu, ile kurudi ile wangu wangu ile. Vipi? Oh naenda kuosha vyombo. Wewe uliona wapi? Mambo kama haya. Na yule kijana kwao si unajua ile ming'ombe. Ming'ombe kete kete, ile ming'ombe yote inalala nje na hakuna mbwa yoyote anaenda kuiba. Wewe unaona kawaida pale?
Shoga yangu unalogwa, uchawi upo. Nadhani nakumbuka nilivyokusimulia mimi nilichukua sisi nilipelekwa wapi. Uchawi upo, unalogwa, kuwa makini.
Mimi ndo nimeisha. Yaani awamu hii najiona kabisa mnanisahau kwenye kikijiji. Mimi ndo nimeshakufa.
Mimi nina ushauri. Labda ungemtafuta mganga aweze kusaidia kwenye hilo.
Haina noma, mimi nitajaribu kwa sababu hivyo sio vitu vyangu kabisa, mwenyewe unajua. Mimi siamini ya mambo ya kishirikina. Ila kwa kuwa umenishauri, kichwa changu, ubongo wangu, mimi nitafanya, haina hiyo.
Sawa, haina shida.
Kuna muda yananivuruga kichwa hadi nakosa furaha japo yanafurahisha. Ay, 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 oh, ay, ay, ay. Oh.
Yaani mimi mjomba na utumbo wa chuma, afu wewe naona roho yako imekuwa ya chuma mjomba, haujakufa wewe.
Ah, ulichukulia mimi nitakufa, si ndio? Ulichukulia mimi nitakata moto, si ndio? Babu Polo, mapenzi hayaendeshwi hivyo. Mapenzi hayaendi na ndumba. Hayo mambo utakiwa umpangilie demu wako mwenyewe, asinifuatilie mimi. Demu wako kushobokea ile pila, mimi nimetembezea pila. Sahihi. Sasa cha kufanya babu, mambo hayo kampangilie manzi yako. Alafu weka kichwani siku zote, mganga Mungu tunguli urembo, alafu hizo ilizi sasa mapambo.
Da. Baridi lakini mdogo wangu kwanza, mbona ana roho ya ajabu kiasi hichi? Ni kama na roho, yani kama ana undugu na paka, yani roho saba. Itabidi mtafute Tumbalingala, Tumbalingala kaniibia, ujue huyo hapo kanitapeli huyo Tumbalingala. Imekuwaje kwanza kapata uzima huyo?